Mwaka wa fedha 2023 2024, halmashauri imepanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 28.7 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 17.9, ambapo kati ya hizo mishahara ni bilioni 12.8, matumizi mengineyo ni bilioni 5.1. Matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 10.7, fedha za ndani ni shilingi bilioni 7.3, ambazo hizi zinajumuisha mapato ya ndani lakini na fedha kutoka serikali kuu, na fedha za nje katika hiyo bilioni 10 zitakuwa bilioni 3.4. Aidha, sura hii ya bajeti ya halmashauri imetolewa na itawasilishwa kwenye vikao mbalimbali na hatimaye kuwasilisha Wizara ya Fedha na Mipango ili kukamilisha kwa mchakato mzima wa utayarishaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2023 2024.
Ya kuhudumia wananchi yawe rahisi zaidi kulingana na fedha ambazo tutazipata. Naahidi sisi madiwani wa halmashauri ya Chunya tunaaminiwa sana na wananchi, lakini na sisi tunajiamini kwa sababu tunafanya kazi kwa upendo. Hakuna mradi ambao fedha ikija utaonekana umechakachuliwa. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba kama bajeti itakuja kama ilivyopangwa, basi mambo yatakwenda vizuri. Mheshimiwa, 2023 2024 kwamba sasa wako tayari kupitisha na wanaomba uendelee na mchakato katika maeneo mengine kama ambavyo sheria na kanuni zinaitaka. Asanteni sana.
Kwa kupanga mipango mbalimbali kwa ajili ya bajeti mpya. Mmegusia mambo muhimu, lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza kimahususi kamati ya fedha, kamati ya mapato na waheshimiwa madiwani wote, kwa sababu wengine ni wajumbe kwenye kamati mbalimbali, lakini wengine sio wajumbe, lakini naamini wote kwa pamoja mmechangia mawazo kuweza kufanikisha na kusukuma mambo kama tunavyoyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na budget, mimi ninaona mambo yako vizuri kama ambavyo pia na maombi yametolewa, tuweze, Mungu atusaidie tuweze kukusanya hii bilioni 28 point tuweze kusukuma maendeleo ya wilaya Chunya.
Naitwa Junjuru Ndete Mhewa, Mheshimiwa Diwani kata ya Sangame. Tulikuwa tunapitisha landama ya bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Chunya 2023 2024. Kimsingi bajeti hii ambayo kwa makisio tunakadiria bajeti ya bilioni 28.7 kwa mwaka huu wa fedha. Lakini kiujumla wake bajeti hii imeakisi kila nyanja, kwa maana imegusa sehemu zote za wilaya ya Chunya, kwa maana ya miundombinu ya barabara, sekta ya elimu, sekta ya afya na shughuli mbalimbali za halmashauri, ikiwemo na miradi ambayo tunaendelea nayo kwenye kata zetu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.